Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Nawashukuru wote kwa kukubali kuja kushiriki katika uzinduzi wa kikosi kazi cha kutatua changamoto za viumbe vamizi ambao wamekuwa kero kwa maslahi makubwa ya taifa letu. Viumbe vamizi au viumbe wageni sasa ni janga kubwa. Sio tu janga kubwa, lakini janga la kitaifa, kwa sababu ni kila pahali, kwenye maji, nchi kavu na kila pahali.
Kikosi kazi hiki kilikuwa ni mapendekezo ya mkutano ambao ulielekeza tuuitishe, na tuliuitisha Arusha tarehe 4 mwezi wa 9 wa sekta na taasisi mbalimbali ambao niliuongoza kujadiliana katika ngazi ya wataalamu kuhusu nini tufanye, na mkutano ule ukaazimia kwamba namna bora zaidi ni hii ya kuunda kikosi kazi ambacho kitakuwa na sura ya kitaifa na kitapewa kazi ya kufanya ili kutusaidia kupata majawabu.
Sekta zote na taasisi zifanye kazi kwa pamoja kwa kupeana taarifa na mikakati ya kukabiliana na changamoto hii.
Kazi ya kwanza kikosi kazi itakuwa ni kukusanya taarifa zote kuhusu magugu vamizi na ili ziwe pahala pamoja, ili wote kwenye serikali na kwenye nchi tujue nani anafanya nini, kama hatua ya kwanza.
Mhakikishe ripoti inaandikwa kwa njia inayoeleweka na mtu yoyote yule ambaye asingojee nyie kuwauliza maswali, kwa sababu hili jambo linatisha.
Tukisha kuwa tumelidhibiti swala hili, nafikiri kwamba tunaweza tukarudi katika uchumi uliokuwa mzuri, kwa sababu sasa hivi uchumi wetu kama wakulima unatishiwa sana.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kwa kuchampion mchakato huu, na leo tuna timu ya serikali ambayo italishughulikia jambo hili.
Kwa hiyo niko tayari sasa kuzindua kikosi kazi cha kutatua changamoto za viumbe vamizi au viumbe wageni hapa nchini. Basi niwatakie kazi njema. We are proud of you, young and dynamic Tanzanians, na hakika mtafanya hiyo kazi. Asanteni sana.